Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata ticket?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia Tiketi Mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya Tiketi Mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi. Jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, ni siku na wakati mwingine na kukaribisha sana katika kipindi hiki maalum kabisa cha Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA. Kama ilivyo ada, kipindi hiki hukufikishia masuala mbalimbali katika sekta zinazodhibitiwa na LATRA, na hii ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa abiria, wasafirishaji na wadau wengine mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao au wanahudumiwa katika sekta hizi zinazodhibitiwa na LATRA. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Salum Pazi kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, na nakusihi tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana. Na mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tunakufikishia kanuni za leseni za usafirishaji kwa magari ya mizigo, na katika uchambuzi wa kanuni zetu tunaye mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara LATRA Bwana JOHANSEN KAHATANO. Tupate kumsikiliza anatueleza nini katika kanuni, lakini pia wewe kama msafirishaji una jukumu lipi basi la kufanya katika kutekeleza wajibu wako. Karibu tumsikilize.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imeundwa kwa sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 2019, na kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria hii, mamlaka inao uwezo wa kutoa, kuhuisha na kufuta leseni ya vyombo inavyovidhibiti. Na kwa mujibu wa sheria hii, vyombo vinavyodhibitiwa ni vyombo vinavyohusika na usafiri kwa njia ya barabara, usafiri kwa njia ya reli, lakini pia usafiri kwa njia ya waya ambao ni usafiri ambao ni mpya sasa hivi, lakini haujakuwepo kwa kiasi kubwa hapa nchini, lakini tunajua kwamba utakuwepo hapo baadaye kutokana na teknolojia inavyoongezeka. Kwa upande wa usafiri kwa njia ya barabara, kuna vyombo vingi ambavyo vinadhibitiwa, kuanzia magari makubwa na madogo ya mizigo, magari makubwa na madogo ya kusafirisha abiria, na magari ya kukodi ambayo yanakwenda mpaka kwenye pikipiki za magurudumu mawili na matatu. Na kwa upande wa magari ya mizigo, mamlaka inatoa leseni kuanzia magari makubwa kabisa yale ambayo yana semi trailers ambayo kuja mpaka kwenye magari ya kawaida kati za kati mpaka magari madogo ya tani moja au chini ya tani moja, ili mradi magari hayo yanatoa huduma kibiashara au yanakodishwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Kwa hiyo mamlaka inatoa leseni kwa magari yote hayo. Na jambo kubwa ambalo nataka tuliseme kama mamlaka ni kuwataarifu wananchi kwamba hata viwango vya ada za magari haya vimepitiwa upya na kupunguzwa, na lengo hapa ni kutaka kuwawezesha wasafirishaji waweze kupata wepesi wa kukata leseni, kuzilipia, lakini pia mwisho wa siku watoe huduma na waweze kupata kujikimu kimaisha, kwa maana kupata faida. Kwa mujibu wa kanuni mpya ya leseni za usafirishaji magari ya mizigo za mwaka 2020, magari yenye uwezo wa kubeba Mzigo usiozidi tani 1 ada yake ni shilingi 10,000. Na kwa magari ambayo yana uwezo wa mizigo isiyozidi tani 5 ada yake ni 20,000. Na yale yanayobeba mizigo kati ya tani 5 mpaka tani 10 ada yake ni shilingi 45,000. Kwa hiyo ukilinganisha na viwango vya nyuma ni kwamba ada hizi zimepunguzwa kwa kiasi fulani, na lengo ni kumwezesha mwananchi wa kawaida mwenye chombo chake ambacho anataka kutumia kibiashara aweze kupata wepesi wa kutumia chombo chake apate leseni kwa urahisi. Na utaratibu wa kuomba leseni, kama wewe una chombo chako ambacho ungependa kitoe huduma ya mizigo ya kibiashara, nimekuwa pia ni mwepesi, kwamba unachotakiwa kwanza chombo chako kithibitishwe kama ni kizima, kwa maana kikaguliwe na wataalamu ambao sasa hivi jeshi la polisi wanafanya kazi hiyo, alafu kiwe na bima ambayo iko hai. Sasa baada ya hapo unaweza kuja kwenye mamlaka kuomba leseni yako. Na utaratibu wa kuomba leseni ni mwepesi, kwamba unaomba hata mwenyewe kwa nyumbani kwako, tunasema ni kwa njia ya mtandao. Ofisi zetu ziko wazi, watu wanakwenda pale, wanaelekezwa, anafunguliwa mpaka na account za kwa njia ya emails. Iwe rahisi mtu yote mahali popote pale aweze kupata huduma hii ya mamlaka kwa kuomba leseni zake kutumia njia ya mtandao. Kwa hiyo kuna wepesi wa namna hiyo kwamba maisha sasa hivi ni mepesi, unapotaka kupata huduma zetu unaweza kuzipata ukiwa nyumbani kwako au ofisini kwako. Na kubwa zaidi ambayo pia tulifanya sasa hivi kuboresha mifumo yetu ni kwamba hata tumeanza pia usajili wa makampuni, kwamba kama wewe ni msafirishaji lakini ni kampuni, mfumo wetu unaruhusu sasa kumsajili msafirishaji kama kampuni. Na sasa wenye magari mengi zaidi ambao tayari ni makampuni. Na kwenye kampuni yako ukishakuwa kampuni utakuwa na uwezo hata kutumia magari ya watu wengine ambao wanaweza kusajiliwa kwenye kampuni hiyo, yaani wewe ukawa ndio msimamizi wa hayo magari. Na hii tumeangalia kwamba itasaidia sana watu wengi ambao unakuta wana shughuli zao zingine za labda ajira, lakini ana gari lake ambalo angependa lisimamiwe, litoe huduma, apate kipato. Anaweza akalipia kwenye kampuni ya mtu likasimamiwa na kampuni husika. Na sasa hivi mfumo wetu unaruhusu usajili wa namna hiyo, na ninaamini tunapokwenda sasa hivi itaongeza hata uwekezaji kwenye sekta, kwa maana watu wengi wataweza kununua magari na kuwapatia wenye uwezo kuyasimamia ambao wana uzoefu au taaluma ya usafirishaji, na mwisho wa siku watakuwa wanapata kipato chao pasipo kuhangaika huko barabarani au kwenye mamlaka za serikali. Kwa mradi wakubaliane jinsi gani watalipana. Sasa hapa tu kama mamlaka tutoe wito sasa kwa watoa huduma au wasafirishaji kwamba wana wajibu kuhakikisha kwamba magari yao yamekata leseni. Lakini pia leseni zinapokuwa zimefikia mwisho wake, basi na wajibu mwingine sasa kuzihuisha kwamba muda wote leseni inapotumika barabarani, gari inapotumika barabarani iwe na leseni ambayo ni hai. Kwa upande mwingine, kwa watumiaji sasa wa hizo huduma ambao ni wenye mizigo ambao wanakodi ya magari kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao, wanatakiwa kuhakikisha kwamba hilo gari ambalo anataka limhudumie lina leseni. Anaweza kaangalia kwenye kioo cha gari akaona kama leseni ipo, na kama ipo ni hai, au akamuuliza mwenye gari, wewe una leseni, atamweleza, alafu baadaye ahakiki. Na hii itamsaidia kwa sababu kanuni inamtaka mwenye gari anapokodishwa ahakikishe mzigo ule ambao anaubeba anaufikisha mwisho wa safari yake kama walivyokubaliana. Na asipofanya hivyo, mwenye mzigo hana haki ya kulalamika kwenye mamlaka. Mamlaka itaingilia kati kisha kwamba haki yake inapatikana. Kwa hiyo ndio faida hiyo ya kutumia gari ambalo lina leseni ya mamlaka, kwa sababu ni rahisi kama kuna malalamiko au kuna sintofahamu, kutendewa haki, kuna mahali pa kulalamikia na mhusika akapata haki yake.
Mtazamaji, tumemsikiliza mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara LATRA Bwana JOHANSEN KAHATANO, na pia tunaye hapa afisa leseni wa LATRA Bi Habiba Chembali. Yeye atatueleza taratibu za kukata leseni ya LATRA Lakini pia atatueleza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo maafisa leseni hawa katika kazi yao ya utoaji wa leseni, lakini pia katika kaguzi mbalimbali wanazozifanya.
Jinsi ya kupata leseni hiyo, utatakiwa kuingia katika mtandao wetu www.latra.go.tz. Baada ya kuingia katika tovuti yetu niliyoitaja, utakutana na linki yetu inayosema LATRA Online License Application. Hapo ndipo utajisajili kama ni mteja kwa mara ya kwanza, na kama ulishawahi kujisajili una akaunti, utaendelea moja kwa moja na kuingiza taarifa za gari lako husika. Utatakiwa kuwa na vitu vinne. Cha kwanza ni nakala ya kadi ya gari, pili ni hati ya bima, jina maarufu lilozoeleka ni insurance cover note. Cha tatu ni nakala ya leseni ya dereva, na cha nne ni hati ya ukaguzi wa gari, vehicle inspection report. Mteja atafuata taratibu zote za kutuma maombi. Baada ya maombi kufika kwetu, tunayafanyia kazi ndani ya dakika chache. Mteja kwa kupitia akaunti yake aliyotumia maombi ataingia tena na atafungua na atakutana na kumbukumbu namba kwa ajili ya malipo. Anaweza kufanya malipo kupitia mitandao ya simu au wakala wa benki. Baada ya hapo, mteja atafika katika ofisi ya LATRA iliyo karibu naye kwa ajili ya kupatiwa leseni yake ya LATRA. Muonekano wa leseni ya usafirishaji magari ya mizigo ya LATRA ni kama ifuatavyo. Kwanza kutakuwa kuna namba ya gari, jina la mmiliki, tarehe ya kuanza na kuisha kwa leseni na daraja la leseni kulingana na uwezo wa gari kubeba mzigo. Sisi kama mamlaka tunafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, wamiliki wa magari na madereva wa magari. Nimeelezea kwamba tunafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali likiwemo Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, kwa sababu baada ya kutoa leseni hizo, leseni hizo pia zina masharti yake. Moja ya sharti hilo ni lazima leseni hiyo ibandikwe sehemu ya wazi upande wa mbele wa kioo cha gari kushoto. Tunapokuta msafirishaji anatoa huduma bila kuwa na leseni ya usafirishaji au amekiuka masharti ya kanuni za usafirishaji ya leseni ya magari ya mizigo, namchukulia hatua kwa kulingana na maelezo atakayotoa. Kuna baadhi ya wasafirishaji anasema hana elimu, hafahamu kwamba gari lake linastahili kuwa na leseni hii na leseni husika, hivyo tunampa elimu. Lakini kwa wale ambao tayari wameshakuwa na leseni hizo, tunawachukulia hatua kwa mujibu wa kanuni na sheria za usafirishaji zilizopo, aidha kwa kuwaandikia faini au kwa kuwafikisha mahakamani. Katika kufanya kaguzi mbalimbali barabarani, tunakutana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto tunayokutana nayo ni baadhi ya wasafirishaji au madereva kusema kwamba hawana elimu. Msafirishaji anakuwa hafahamu kwamba gari lake analotumia linastahili kuwa na leseni ya usafirishaji magari ya mizigo ya LATRA. Hivyo basi tumekuwa tukiwapatia elimu kwa mujibu wa kanuni inavyoeleza. Wengi wao walielewa na waliweza kufika katika ofisi zetu mbalimbali za LATRA na kuweza kukata leseni hiyo. Kwa kawaida huwa tunatoa elimu wakati wote tunapokuwa tunaendelea na ukaguzi barabarani. Ikumbuke kwamba ukaguzi unafanyika kila siku. Kwa mfano, wadau wanaomiliki magari madogo ambayo yanabeba mzigo chini ya tani moja, baadhi yao wamekuwa wakisema kwamba hawakuwa wakifahamu kwamba magari hayo yanastahili kuwa na leseni ya usafirishaji ya magari ya mizigo ya LATRA. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu na wamekuwa wakifika katika ofisi zetu mbalimbali na kukata leseni hiyo. Changamoto pia nyingine tunayokutana nayo ambapo anakuwa msafirishaji pia amekiuka masharti ya leseni ni pale ambapo msafirishaji amekata leseni ya usafirishaji magari ya mizigo ya LATRA, lakini ameshindwa kuibandika katika sehemu ya mbele ya kioo cha gari upande wa kushoto. Tunapokutana na changamoto kama hiyo, tunao uwezo wa kutumia mfumo kwa njia ya simu kuweza kuona kwamba kama gari lake lina leseni ya usafirishaji au la. Kupitia mfumo huo, tunapogundua kwamba msafirishaji tayari anayo leseni lakini ameshindwa kubandika, huwa tunatoa elimu kwa msafirishaji au dereva kwamba fika ofisi iliyoko karibu na wewe ukapatiwe leseni yako ili uweze kubandika. Au kama anayo ameiweka tu ndani ya gari, pia tunamuelimisha kwamba ni kosa kisheria kushindwa kubandika leseni hiyo. Changamoto nyingine tunayokutana nayo, unamkuta msafirishaji leseni yake imeisha huenda siku mbili zilizopita au siku moja iliyopita, ambapo msafirishaji au dereva anajitetea kwamba leseni yake imeisha ndani ya siku moja kabla, yaani imeisha ndani ya siku mbili tu au ndani ya siku moja. Kwa hiyo pia katika changamoto hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa madereva na wasafirishaji kwamba kulingana na kanuni ya usafirishaji magari ya mizigo, leseni ya mizigo imeruhusiwa kuhuishwa wiki 8 kabla ya leseni kuisha. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwamba usisubiri mpaka leseni yako ibaki siku 2 au siku moja.
Na mtazamaji, baada ya kuyasikia hayo, tunafahamu fika kwamba Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini hufanya kazi sambamba na wadau mbalimbali. Hawa hapa ni madereva na wamiliki wanaofanya biashara hii ya usafiri kwa magari ya mizigo. Wana nini cha kutueleza kuhusu taratibu hizi za LATRA?
Sheria ya leseni ya mzigo ni nzuri tu, ni nzuri, ila tunachoomba wakamataji hawa wasitumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuepusha mizozo barabarani, maanake madereva saa ingine wanakuwa wamechoka. Unavomkamata mtu, busara lazima itumike kidogo, ili watu, maanake wengine hawaelewi, sio kwamba wote wanaelewa hii sheria, sababu hii ni kitu kipya kimekuja. Kwa tunachokiomba hata hawa wakamataji watumie busara kidogo, na ninawashauri pia madereva wenzangu wawashauri matajiri waweze kukata, wasikwepe chochote, kwa sababu wakikwepa lazima watakamatwa tu, lazima watakutana na watu njiani, hata watawakamata. Kwanza nikiwa na leseni ya mizigo sisumbuliwi. Wakishaiona tu anakuruhusu nenda zako. Ila ukiwa huna hata uendeshaji wa gari unakuwa na wasiwasi, unakuwa unawaza watu njiani watanikamata kwamba hichi kitu hakipo, na unawaza kufikisha mzigo wa watu mapema.
Faida ni kutokuwa na usumbufu barabarani, maana usipokuwa nacho ni kwamba lazima askari wa usalama barabarani na mamlaka zingine zikukamate kwa sababu huna kibali chao cha kupita barabarani. Aidha, labda kwa hao wasiokuwa nacho ni faida ni kwamba hutosumbuliwa kwa nacho, na kama huna ni kwamba utasumbuliwa pia na mamlaka zinazohusika.
Stika mi nafikiri ni kama ni jukumu letu kulingana na serikali jinsi ilivyopanga ile neno. Kwa hiyo tuzungumzie mambo ya kusema kwamba labda tuzungumzie upande wa majukumu na ugumu ambao tunaupata sisi ni kwamba stika unaifuatilia kulingana na mujibu wa sheria jinsi ulivyopangwa. Sheria inasema kwamba uwe na stika barabarani ya LATRA, uwe na bima, yani stika nyingi ambazo zinahusiana na barabara tuseme kwa ujumla. Lakini unakuta mtu unafuatilia. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa expire date. Ile expire date labda mwaka mzima. Mwaka mzima una mambo mengi, huwezi kujua jukumu hili kila siku unalifuatilia jukumu hili. Lakini unakuta labda dereva anakuambia sasa jukumu ile basi bana bosi, nimekamatwa na kitu fulani. Sababu ni hii ni hii na hii na hii. Kasema sawa, sasa mimi nimeshtukizwa. Sikuweza kulipangia kwamba hii muda imeisha kwa muda fulani. Lakini wakati mwingine unakuta traffic anapita pale, anakusimamisha. Vile anakusimamisha tayari anaona vitu fulani vitu vinakaribia kuisha. Ni jukumu pia hata yeye kukukumbusha, kukwambia bwana kitu fulani kinakaribia kuisha, hebu pambana hili swala. Kama yeye sio mhusika, labda kuna mhusika kama dereva atamwambia nani? Bosi wake. Sasa bosi wake akishamwambia tayari anajua kumbe kitu fulani kinakaribia kuisha. Ni jukumu kulifuatilia pamoja. Lakini unajikuta sasa badala ya kulifuatilia limeshaisha wakati amekukamata pale pale, huondoki na gari. Inabidi uiache uifuatilie. Na muda huo tayari huwezi kufuatilia, pengine umeshapakia vitu vya kuoza.
Sasa kama umepokea vitu vya kuoza na huwezi kuondoka, ukifuatilia SUMATRA au sehemu yoyote ambayo ni ya serikali, huwezi kupata swala lile kwa wakati ule ule kuingia kama vile unanunua kununua nyanya na kutoka sokoni, haiwezekani. Sawa bwana. Kwa maana hiyo sasa mimi ningeshauri serikali iangalie hili swala kama inawezekana atoe muda pale kile kitu inapoisha. Mfano kama wenzetu wanafanya mwezi wa 12 labda nini imeisha ile. Sasa ikiisha labda mfano imeshaisha mwezi wa 12, unakuta mwezi mzima mnaachua mpaka Januari mnaanza kulipa tena mapato upya. Sasa hao LATRA kwa nini wasifanye kama mfumo wa wenzetu? Kuna watu wanagombana? Hapana. Sababu mwezi mzima umeachiwa kweli hujapata, basi lipaki gari lako ndani. Na maana umeshindwa.
Na mtazamaji, mpaka kufikia nukta hiyo kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa siku ya leo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki na kutakia utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vyetu vinavyofuata, lakini pia nakusihi uendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii na tovuti yetu kama vinavyoonekana katika runinga yako hapo kwa chini. Na nilikuletea kipindi hiki ulikuwa nami Salum Pazi kutoka LATRA, na ninakuaga hadi wakati mwingine, kwa heri.
Irene, mbona kama una haraka? Si una safari kesho? Umeshakata ticket?
He, wewe kusikia kuhusu tiketi mtandao?
Sasa hauhitaji kwenda kituo cha mabasi kukata tiketi ya usafiri wa mabasi. Tumia Tiketi Mtandao kupata tiketi ya basi upendalo kiganjani mwako. Ingia Play Store katika simu janja, pakua app ya Tiketi Mtandao, chagua lugha, andika kituo unachoanza safari, andika kituo unachoenda, chagua tarehe ya safari, chagua basi katika orodha ya mabasi, jaza taarifa husika, fanya malipo ya tiketi na ingiza namba ya malipo kwa mitandao ya simu namba 009009. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, LATRA.